Sawa kabisa. Mimi hiyo niliiweka hapa kwangu, nilisema leadership requires planning, early preparations, positioning people in the right places. Kwa hiyo kama unavyosema, uongozi unataka kuplan, kufanya maandalizi, lakini kuwapanga watu katika nafasi zao, the right places, right positions. Lakini pia nashukuru, well presented the subjects. Vitu tu vichache vya kuongezea, naona nikisum up sura hii ya 8, naona kuna issue ya utii au obedience, lakini kuna issue ya strategies au mikakati, mbinu, lakini tunaona restoration kwa maana ya urejesho, lakini tunaona pia victory kwa maana ya ushindi. Na nikaweka hapa kichwa changu cha somo nikasema ushindi baada ya kushindwa.
Yeah.
Ushindi baada ya kushindwa. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ule mstari wa kwanza tunaona kwamba Mungu anamtia moyo Joshua na watu wake. God's encouragement umetueleza hapa vizuri, na kuwapa mkakati. Nikawa najiuliza kwa nini Mungu anaambia msiogope, msiogope wala msifadhaike. Manake ile hali ya anguko, ile hali ya kupigwa, unapoanguka kwenye dhambi umepigwa, inakutengenezea hofu, inakuondolea confidence, inakuondolea ujasiri, unaona kama we ni wa kukaa hapo tu tena, huwezi kuinuka tena na nini. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba unapotea namna hiyo, umeona? Lakini Mungu anainuka, anaambia hapana, msiogope. Na hasa hii encouragement inakuja kwa sababu hawa jamaa walishakubali kushughulikia dhambi kama Mungu alivyowaonyesha. Mungu amewaonyesha na kweli wakaamua kuishughulikia ile dhambi. Sasa Mungu anawafanyia restoration. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuna matumaini kwa kila aliyekosea, kwa kila aliyeshindwa, kwa kila aliyefanya vibaya, kama tu atazingatia kuharibu na kuacha kile kibaya Mungu alichomuonyesha. There is another chance for restoration.
Amen.
There's another chance for restoration. Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye maisha ya mtu binafsi, iwe ni kwenye utumishi. God always has another chance to restore someone who fell somewhere. Yeah. Kwa hiyo Mungu anamhakikishia Joshua ushindi. Yani nampenda sana Mungu. Yani anamtangazia mwisho tokea mwanzo. Umeona? Mwisho tokea mwanzo. Umeona? Nimependa sana. Inamhakikishia ushindi dhidi ya mfalme, watu na ardhi na nini sijui ya kule Ai. Anamwambia yani ushindi huko from the beginning, anaelezwa namna hiyo. Kwa hiyo kushindwa kwao sio mwisho. Do not live in fear, but God's new strategy. No matter your past, no matter your past failure, God can restore someone. Glory be to God.
Amen.
Lakini cha mwisho ambacho nilikipenda sana ulikieleza hapa, nacho nimekiandika kwa upana sana, connection ya sura ya 7 na sura ya 8 kwa habari ya Akan. Kwamba Akan kwenye sura ya 7 ni kama alikosa uvumilivu. Umeona, akawa amevutwa na mafanikio sana kuliko baraka ya Mungu.
Yes.
Umeona, na hiyo ikampelekea kutaka kule mafanikio, ukampelekea mpaka kumuasi Mungu. Umeona, kitu ambacho kikamfanya kupoteza baraka ya Mungu. Alivyopoteza baraka ya Mungu, akapoteza mwelekeo sahihi wa maisha yake. Sasa hebu imagine, umeona kwamba kumbe Mungu ameshaandaa mpango tu mzuri wa wao kupata baraka. Imagine. Lakini yeye amekosa uvumilivu, amekosa kumwamini Mungu, kaanza kuchukua vile kutokumtii Mungu. Haya, kauawa kule. Wanakuja kwenye pointi sura ya 8, wenzake wanaambiwa kila mlichochukua nyara hiyo gawaneni sasa, Mungu anawapa. Hebu imagine.
Kwenye sura ya 7 anawaambia mlichokuchukua nyara hicho ni cha Bwana. Lakini hawafungulii kwamba kwenye sura ya 8 atawapatia. Umeona? Kwa hiyo kama ulivyosema, kutokuona baraka za Mungu haimaanishi kwamba Mungu hajatupangia mambo mema. Umeona? Kwa hiyo tunachotakiwa kama somo letu linavyoendelea la Jumapili na Jumapili ijayo tunaendelea nalo, kwamba tunachotakiwa tung'ang'ane na baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu ndio itatupeleka kwenye hatua, kwenye destination ambayo Mungu, kwenye hatima yetu ambayo Mungu ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Mimi mchango wangu ni huo tu, asante sana.
Amina sana.
Nisiache.
Mungu ni mwema sana.
Amina, amina.
Yeah. Na tamani tuondoke na hili.